But what matters in our life ni kile Mungu anachosema. Bado hujanielewa. Your mother, your father, your sister wanaweza wakazungumza mengi, lakini kile kinachojalishi katika maisha yako ni kile Bwana amesema. Kwa maana akisema usiamuke, hauamuki. Akisema uishi, utaishi. Kwa hiyo taka sana kusikia huyu Mungu anasema nini katika maisha yako majira kama na haya. Kuna sauti imenisumbua sana kutoka usiku wa manane, na hii sauti inaniambia hivi: you are not alone. Haujanielewa? Hauko peke yako. Yaani you are not alone in the situation that you are in right now. Hauko peke yako, kuna msaidizi ambaye ameandaliwa na mbingu kusimama na wewe. Au nielewe? Yaani mbingu inazungumza na wewe mchana wa leo, inasema kwamba hauko peke yako. Vita vyaweza vikachacha, maisha yaweza yakaharibika, ndoa inaweza ikakoma, biashara yaweza ikakauka, but the voice of the Lord is talking to you. Inakuambia you are not alone. Hauko peke yako, haijalishi vile ulivyo, but the point is that you are not alone. Hauko peke yako. Nikawa namuuliza Bwana, nitasema nini na kanisa? Akaniambia, nenda ambia kanisa langu, hamko peke yenu, niko pamoja nanyi. Na kama Mungu ako pamoja na wewe, hata kama machozi yamezidi, lazima kutaonekana njia. If the Lord is with you, hata kama ndoa ya kwanza imeisha, lazima kuonekane njia. Nasema hivi, kama Bwana ako na wewe, ni nani ataweza kukupinga? If the Lord is with you, nothing is impossible. Uko na yule anayetawala, uko na yule anayenena. Guza mtu mwambie hauko peke yako. Punguza huyo mwingine mwambie jitie nguvu, because you're not alone. Wachana na huyo ambaye haelewi na haya maneno. Haya maneno ni ya mtu ambaye anauliza Mungu maswali. Amekuwa akimuuliza Bwana, I have been faithful for long, lakini bado machozi yako kwangu. Akawa ananiambia mimi ni yule niliyekuwa na mitume na sijawahi badilika. Ambia kanisa langu hawako pekee. Kuna mambo makubwa wameogopa kufanya, wameambiwa waende wafanye, ni kwa sababu they are not alone. Hawako peke yao, hawako peke yao. Kuna msaada wa mbingu, kuna malaika ametuma kwa upande wenu, kuna mtu ambaye ameinuliwa upande wako. Nasema na wewe unayenielewa, mwanangu, hauko peke yako. Kuna msaada mbingu imeandaa, kuna watu Mungu ameandaa, kuna afisi Bwana ameandaa. You are not alone, you are not going to die, lakini utaishi. Ni kwa sababu hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako. You are not alone. Kuna Mungu anayenena, kuna Mungu anayekuongoza, kuna Mungu anayekupangia maisha. Atakupeleka katikati yao, utapita katikati yao, ni kwa sababu ako ndani yako. Utapita mahali ambapo hapana njia, it is because he's with you. Utapita mahali pamejawa na milima, ni kwa sababu ako na wewe. Utapita mahali wengine wameshindwa, it is because he's with you. Utaona njia mahali haikuonekana, it is because ako na wewe. Anasema usiogope na wala kufadhaika, for I the Lord, I am with you, niko na wewe. Ni kama mnielewe wapendwa, katika ndoa zetu Bwana yupo, katika malango yetu Bwana yupo, katika biashara Bwana yupo, Bwana yupo, Bwana yupo. You are not alone.
Hauko peke yako. Akawa ananiambia hawako peke yao, kuna watu wamewatishia, kuna situations zinawatishia, but remind them they are not alone. Yeye anafanya njia pasipo na njia, anafanyanga mwanga palipojawa na giza. Hauko peke yako, kuna Mungu atakushikilia katika mkono wako wa kuume. Ikiwa atakushikilia mama yangu, utavuka. Ikiwa atakushikilia hautaaibika mama. Ikiwa atakushikilia hautaishia hapo, hautamalizwa na wao. Ni kwa kuwa atakushikilia, ni kwa kuwa atakubeba. You are not alone. You are not alone. Yani situation imekuja, ukiangalia unasema I better die. Ni kwa sababu hakuna msaada. Sauti ya mbingu ikawa inaniambia, najua ndio wameomba na sijajibu, but let them know they are not alone. But let them know I am with them. Niko pamoja na wao, hata kama hakuonekani kitu, niko pamoja na wao. Mathayo 28 mstari wa 20. Nisomewe kwa haraka. Mathayo 28 mstari wake wa 20. Kwa haraka, kwa haraka msomaji. You are not alone. You are not alone. Kuna support ya mbingu. Na ikiwa mbingu iko upande wako, kila sauti lazima itatii. Yasemaje?
Neno la Mungu linasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi.
Toa sauti, toa sauti, toa sauti.
Inasema hivi, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari.
Chukua mic. Chukua mic. Pigie kofi moja. Nisomee maandiko haraka.
Mathayo kifungu cha 28 mstari wa 20. Neno la Bwana lasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Isaia 41 mstari wa 10. Kwa haraka kidogo. Isaia 41 mstari wake wa 10. Yasemaje?
Neno la Mungu nasema, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Na hivyo tu ndivyo Mungu anasema. Usiogope, usihofu, ni kwa kuwa mimi nitakushika kwa mkono wangu. Yaani kuna msaada ambao umepita msaada wa wanadamu. Mwanadamu atakusaidia leo, lakini kesho atainuka aitishe ule msaada aliyokupa. Lakini ndiyo maana Mungu anazungumza na Isaya, anarudia tena kwa mitume, kwa sababu aliona wameanza kufadhaika mioyoni mwao, wanajua huyu ameenda, tumeona akisulubiwa ndio, amefufuka ndio, lakini tunajua anaenda. Akaona wakidhoofika katika ulimwengu wa kiroho, akawaambia, but I tell you, msiogope, fanyeni bidii kufanya niliyowafundisha, ni kwa sababu mimi niko pamoja nanyi. Kuna mambo umekuwa ukifanya, lakini ibilisi anakutesa, yanafika majira unaanza kuhofu. Bwana amenituma katika madhabahu haya anikuje kama neno lake siku ya leo, nikwambie usiogope, Usihofu yale uliyoona jana, usihofu yale yaliyopo leo. The Lord is with you. Na kama ako na wewe lazima kuna njia, na kama ako na wewe lazima utavuka.
Oh yes. Amen. Amen.
Inua mikono, sema ndio.
Ndio, kwa jina la Yesu.
Anasema hivi, usiogope. Yani gusa mtu mwambie do not fear.
Do not fear.
Mwambie do not fear.
Do not fear.
Gusa yako nyuma mwambie fear, it is not your portion. Ukiona elewa, achana na huyo.
Your
Angalia mwingine mwambie fear, it is not your portion. Angalia mwingine mwambie kufadhaika sio kiwango cha kwako.
Kufadhaika sio kiwango cha kwako.
Ni kama hakuelewi. Mwambie kuongopa ongopa sio kiwango cha kwetu. Mwambie sasa unakwenda kuchomoka na hautazuiliwa. Unakwenda kupita vinyago vyao, malango yao. Wale waliokuvizia wataona na macho Mungu akikusaidia, wataona na macho yao Mungu akikupigania. You are not alone. You are not alone. You are not alone.
Amen.
Hauko peke yako. Kuna mtu nimetuma kwako leo, nikuje tu nikwambie hivi, hauko peke yako.
Amen. Amen.
Hauko peke yako. Yaani situation unayoona inasababisha hata saa zingine chakula huwezi ukaila, ni kwa sababu kuna mambo ukiangalia unaona yana misukosuko. Hauko peke yako my brother. You are not alone my sister. You are not alone in that battle. You are not alone my mother. You are not alone. You are not alone. Hauko peke yako mtu wa Bwana. Hauko peke yako mwana wa Mungu. Yesu amekufa msalabani akuletee msaada wewe. Hauko peke yako.
Amen.
You are not alone.
Oh yes.
And if you are not alone, victory is guaranteed.
Ndio. Oh yes.
Kama uko peke yako, ushindi uko upande wa kwako.
Kwa jina la Yesu.
Sasa jambo litachipuka, sasa mambo yataonekana, ni kwa sababu msaada wa Mungu uko juu yako.
Amen. Oh yes.
Sasa njia itaonekana, nasema njia itaonekana.
Ndio.
Sasa biashara itainuka, sasa ndoa itapatikana, sasa kazi itapatikana.
Oh yes.
It is because you are not alone.
Oh yes.
Nasema hauko peke yako.
Jina la Yesu.
You are not alone. Mambo yataanza kufanyika. Kuna mlipuko utaonekana.
Ndio.
Yaani kuna restoration itafanya kazi na mlipuko wa ajabu.
Oh yes.
Ni kwa sababu kuna yule malaika ambaye ameongoza Petro wakati amekuwa akizama, Yesu anamshika mkono.
Ndio.
Hizo nguvu bado zipo. Mahali unakuja kuzama, mbingu itakushika mkono. Hauwezi ukashindwa kama uko na msaada wa mbingu.
Oh yes.
You can never be ashamed kama unategemea mbingu.
Ndio.
Hauwezi ukaisha and you depend on God. It is impossible. Impossible. Magonjwa hayawezi yakakuua, hayawezi yakakumaliza, uchawi haukuwezi so long as uko na backup ya mbingu.
Ndio.
Haya ni maombi yangu leo.
Ehe.
Shalom Miracle Kibera leo, kuonekane msaada wa mbingu.
Oh yes. Jina la Yesu.
Shalom Miracle Church, kuonekane msaada wa mbingu katika ndoa ya mwanadamu, katika biashara ya mtu, kuonekane msaada wa Mungu.
Oh yes. Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Amen.
You are not alone. You are not alone. Hauko peke yako. Wewe unayeona sasa kushindwa, nataka ubadilishe kuona, uanze kuona muinuko, uanze kuona kushinda. It is because you are not alone.
Oh yes. Ndio.
Turn to your neighbor, mwambie from now, anza kuona makubwa, anza kuwaza makubwa.
As from now, anza kuona makubwa.
It is because you are not alone.
Anza kuwaza makubwa. Because you are not alone.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hauko peke yako. Kuna Mungu atakayeleta msaada.
Amen. Amen.
Kuna Mungu anayejua.
Oh yes.
Kuna Mungu anajua kile unaomba.
Ndio.
Kuna Mungu anajua kile unaitisha. Kuna Mungu anaona. Kuna Mungu anaona hiyo hali. Kuna Mungu anajua unataka ndoa. Kuna Mungu anajua unataka kazi. Kuna Mungu anajua unaomba pesa. Nasema kuna Mungu. Nasema kuna Mungu wapendwa.
Ndio.
Yesu ameangikwa msalabani, akawe kama matokeo kwetu, akawe kama msaada kwetu.
Oh yes. Ndio.
Kuna Mungu hapa leo ataenda na wewe utashinda.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Kuna nguvu hapa leo zitaenda na wewe utashinda.
Ndio.
The power of the Lord is here today.
Oh yes. Oh yes.
Zitaenda na wewe utashinda.
Ndio.
Waliokuchekelea watakuona leo, hawataamini kama ni wewe, hawataamini kama ni wewe. Ni kwa kuwa kuna nguvu za Bwana. Kuna nguvu zitaenda na wewe. The power of God itaenda tu na wewe, itakusaidia tu, itaingia kwa hiyo biashara. Kuna nguvu zitaenda na wewe, kuna nguvu zitaenda na wewe, kuna nguvu zitaenda na wewe, kuna nguvu zinaenda na mtu, kuna nguvu zinaenda na mtu, kuna nguvu zinaenda na mtu. Nasema kuna nguvu nasikia zinaangukia mtu. Kuna nguvu za kuvuka mipango, kuna nguvu za kuendelea, kuna nguvu za kusonga mbele. Zipokee katika jina la Yesu. You are not alone. Hautakufia hapo, unajua. Hautaishia hapo. You are not alone. Kuna msaada wako katika mbingu. Kuna msaada wako Mungu ameupanga. You are not alone.
Oh yes.
Turn to your neighbor. Mwangalie kwa macho. Mwambie usiogope.
Usiogope.
Msaada upo.
Msaada upo.
Mwambie usiogope, msaada upo.
Usiogope, msaada upo.
Wachana na huyo akuongelesha, angalia huyo mwingine. Mwambie do not fear.
Do not fear.
Msaada upo.
Msaada upo.
Nataka uinamishe uso wako kidogo. Uanze kushukuru Bwana kwa sababu huo msaada. Mwambie Bwana, I believe in you. I trust in you. Nakupa dakika zako mbili. Kuna mambo yamekuhubiria umeona kushindwa. Kuna njia imepotea mbele yako haionekani. Nakupa nafasi katika jina la Yesu Kristo. Sema na yeye. Mwambie Bwana niko tayari. Mwambie Yesu niko tayari. Mwambie Yesu niko hapa tayari. Niko tayari mimi. Msaada wa Bwana unaenda na wewe. Msaada wa Bwana uko pamoja na wewe. You are not alone. You are not alone. Hauko peke yako kwa hiyo ndoa. Hauko peke yako kwa hiyo kazi. You are not alone. You are not alone. Ndiyo najua umeangalia ukaona mwisho. Umeangalia ukaona kushindwa. You are not alone. You are not alone. You are not alone. Umeangalia kabisa. Umeng'ang'ana kabisa. Hauoni chochote. You are not alone. Hauko peke yako. Uko na msaada wa mbingu. Uko na Mungu atakaye kushindania. Uko na Mungu atakaye kutetea. Huyo Mungu aende na wewe. Huyo Mungu akutetee. Huyo Mungu akupiganie. Akamwambia Yoshua, usiogope, nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Bwana amenituma kwako leo nikwambie tu maneno haya, hauko peke yako mama yangu. Kwa hiyo vita unayoona, you are not alone. Umeaminika kwa Bwana. Kama ni fungu umetoa, kama ni machozi umelia, hapaonekani chochote. You are not alone my mother. You are not alone my brother. You are not alone. Hauko peke yako. Kuna Mungu anaona, kuna Mungu atakulipa. Majira yatafika, ajira yako itafunguka, kuna mambo yatafanyika. Majira yatafika, mbingu itakukumbuka. Majira yatafika, mbingu itakukumbuka. Nasema hauko peke yako, hauko peke yako. Majira yatafika, mbingu zitafunguka. Majira yatafika, utamuona Mungu wa Eliya akikusaidia. Yule Mungu amesaidia Israeli, wametoka katika utumwa, ako pamoja na wewe. Usiogope lolote, hiyo ndoa itafanyika, itasimama vizuri. Usiogope lolote, mzee atarejea, ataenda vizuri. Usiogope lolote, biashara itainuka. Usiogope lolote. You are not alone. Hauko peke yako. Usikie sauti.
Naomba tu Mungu akusaidie usikie sauti yake, kwa maana anasema na wewe. Naomba tu Mungu akusaidie, akusaidie tu leo uelewe na haya maneno, uelewe na hii sauti yake. You are not alone. You are not alone. Hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako. You are not alone. Sasa njia itaonekana, sasa matunda yataonekana, sasa mwanga utaonekana, sasa majibu yataonekana, sasa njia itapatikana. Ni kwa sababu hauko pekee, hauko pekee. Sasa msaada utaonekana. Waliokuchekelea wakakuuliza Mungu wako yuko wapi, sasa wataona, hawataamini tena. Sasa wataona yale mambo Mungu atafanya. Oh, hauko peke yako. Oh, you are not alone. Oh, asante Bwana. Oh, thank you Lord. Thank you Lord, I am not alone. Oh, asante Bwana, tuko peke yetu. Asante Bwana, tuko peke yetu katika jangwa hii. Asante Bwana, tuko peke yetu katika mateso haya. Asante Bwana, tuko peke yetu. Asante Bwana. Asante Roho wa Bwana. Asante Mungu wetu. Asante Mfalme wa Falme. Asante Roho wa Bwana. Asante Baba Mtakatifu. Asante Bwana, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Roho wa Bwana. Hakuna kama wewe Mesia. We love you. Tunakupenda Bwana ni kwa sababu uko pamoja nasi. Tunakupenda Bwana ni kwa sababu uko pamoja nasi. Sasa kama uko pamoja nami, mimi sitaogopa. Ni kwa sababu wewe unaniwezesha. Ni kwa sababu wewe utatuwezesha. Lord, we thank you. Tunakupenda sana. Tunakupenda Baba. Asante Roho wa Bwana. Asante Mtakatifu. Asante. Wewe unayelilia, wewe unayelia, hauko peke yako. Unayeona kudhulumiwa, you are not alone. Unayeona machozi, you are not alone. Hauko peke yako, hauko peke yako. You are not alone. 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 Msaada wako upo. Naimiza tu moyo wako, na uimize tu moyo wako. Nikwambie kwamba it shall be well. It shall be well. It shall be well. Kutakuonekana mambo mazuri. Itakuwa sawa. Itakuwa shwari. Dhoruba zitakoma. Machozi yatakoma. Malango yatafunguka. You are not alone. Hauko peke yako. You are not alone. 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 Inua tu sauti yako umshukuru Bwana. Mwambie Bwana, ninakupenda. Asante Bwana kwa kuwa msaada wangu wa karibu. Hauko peke yako. Ujapopita kando ya uvuli wa mauti, ya bonde uvuli wa mauti, hautaogopa. It is because you are not alone. Hautaogopa, ni kwa sababu hauko peke yako. Hautaogopa, hautaogopa. Usiongope, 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 utavuka salama. Usiongope, utavuka salama. Msaada wa mbingu uko juu yako. Msaada wa mbingu utakusaidia. Usiongope lolote mama. Msaada wa mbingu uko na wewe. Msaada wa Mungu uko na wewe. Backup ya mbingu uko na wewe. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Hauko peke yako. You are not alone. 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 Hauko peke yako. Hauko peke yako. You are not alone.
Msaada wa Mungu uko na wewe. Msaada wa Bwana uko na wewe. Usikate tamaa na sukuma kiwango chako cha imani kisonge mbele kidogo. Naomba tu ujitie nguvu usonge mbele. Ujitie nguvu, ng'ang'ane kuendelea. Nataka sasa uanze kumwambia Bwana, sasa nitasonga, sasa nitaendelea, ni kwa sababu nimejua I am not alone. Kuna mambo uliogopa kufanya, enda sasa uyafanye. Enda sasa uyafanye. Enda uyafanye sasa. Uliogopa hata kufungua biashara, enda sasa uweke. Msaada wa Mungu uko juu yako. Enda uweke, enda ufanikiwe, enda umuone Mungu, enda umuone Mungu wa majeshi, enda umuone Mungu akikutetea, enda umuone Yesu wa mbinguni akikusaidia. Enda sasa ufanikiwe, enda sasa ushinde katika jina la Yesu. Usiogope. You are not alone. Fear not. You are not alone. Hauko peke yako. Watu wote wajapo kutenga, ubaki pekee, hauko peke yako. Everything ijapobadilika na kuonekana hakuna msaada, you are not alone. You are not alone. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Hauko peke yako. You are not alone. Kuna Mungu. Nyosha mikono yako juu kila mtu. Simama na miguu yako. Achilia moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana ni asante. Kwa kuwa Bwana nimejua siko peke yangu. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Yesu moyoni. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Yesu moyoni. Inua mikono kwa juu kila mtu sema
Asante sana Bwana, asante sana,
Asante sana Bwana moyoni.
Asante sana Bwana. Asante sana Bwana. Asante sana Bwana moyoni. Asante sana Baba. Asante sana. Asante sana Bwana moyoni. Asante sana Bwana. Asante sana Baba. Asante sana Bwana moyoni. Baba, tunakupenda, tunasema ni asante. Wewe ni Mungu wetu mwaminifu. Inuliwa katika kiti chako chenye uwezo. Inua tu mikono yako juu. Inuliwa Mfalme, wewe ni Mungu, kando nawe hapana mwingine. Sasa Bwana, Umenena kwa wanao kwamba hawako peke yao. Kuna yale yaliyoshinda kwa sababu walienda peke yao. Naomba Bwana sasa yakaanze kuchipuka tena. Naomba sasa Bwana wakaanze kufanikiwa sasa. Msaada wa mbingu ukaanze kuwakalia katika jina la Yesu Kristo. Msaada wa mbingu ukaanze kutembea na wao katika jina la Yesu Kristo. Msaada wa mbingu ukaanze kuwaongoza na kuwaangazia katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unasema asiponitia nguvu nitakata tamaa. Wewe ambaye unasema Bwana ni kama umejua mimi nilikuwa nimechoka, kuwa tayari, malaika wa msaada watakukalia. Kuwa tayari, nguvu za Bwana zitakukalia. Kuna nguvu zitakuangukia, uwe na uwezo wa kuendelea tena katika jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka na uwezo. Ulishindwa jana na kutuma sasa na sauti ya ushindi. Enda sasa uone Bwana akikupigania. Enda sasa uone mbingu ikikutetea. Enda sasa uone Roho wa Bwana akikumulikia. Enda sasa malaika afanye njia. Ulipewa neema ya kufanya kazi ya huduma, lakini sasa imekulemea. Unaona kama na kwamba uwezi ukasonga. Na kuita kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, anatangaza sasa, pokea nguvu, nguvu za kukuwezesha kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Anatuma neema na wingu la Baba alikakuatamie katika jina la Yesu. Wewe chochote utakachokifanya hautaanguka, hautafeli, utaendelea na utasimama katika jina la Yesu Kristo, jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo, jina lenye neema, jina lenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Na kualika Roho wa Bwana, na kualika Bwana, enda na wao, uwasaidie, usaidie huyo mama, usaidie huyo kijana, usaidie huyo mzee. Waling'ang'ana wakalemewa, sasa naomba nguvu za kushinda ziende na wao. Pokea tu hizo nguvu za kushinda uende nazo. Enda tu ufanikiwe, enda tu ushinde katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kilikulemea ni kwa sababu haukujua kwamba uko na Mungu asiyeshindwa. Enda sasa ukashinde, enda sasa ukafanikiwe, enda sasa ukashinde katika jina la Yesu Kristo. Jina lenye mamlaka na jina lenye uwezo, jina lenye utukufu, jina lenye neema. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakupenda, pokea sifa zote na ibada. Asante kwa rehema, asante kwa fadhili zako. Uinuliwe Roho wa Bwana, udhibitike na utukuke katika jina la Yesu Kristo. Inua tu hiyo mikono yako juu vizuri, pigia Bwana makofi mazuri. Unaweza ukaketi kwa kiti chako. Salimia watu wawili, waambie hauko peke yako. Salimia mwingine, mwambie you are not alone. Msaada wa Mungu uko na wewe. Na kama mbingu imekupa support, hata wachawi wa kwenu wote waunganike na wafanye kamiti moja, unawashinda hata kama upeke yako. Hata kama wale unaofanya kazi na wao wote watakuinukia na kukungeuka, so long as Mungu amekupa support, unawaweka chini wote. My prayer is that usitoke hapa ulivyoingia. My prayer is that uone mkono wa Mungu. You are not alone. You are not alone. You are not alone. Hauko peke yako. Kuna msaada, kuna protection mbingu imekupa, kuna msaada mbingu imekupa. Hauko peke yako. Kwa macho ya mwanadamu yaweza ikaonekana uko peke yako. You are not alone. Kuna jeshi ya malaika imekuzingira ambao kazi yake ni kukulinda. Muulize Gehazi, wakati wamevamiwa, akakimbia akamwambia Elisha, wewe umelala lakini huku ni kubaya. Mtu wa Mungu alipotoka nje Akamwambia, akaomba Mungu akamwambia, fungua huyu kijana macho aweze kuona ile jeshi iko upande wetu. Kuna jeshi iko upande wako, na hiyo jeshi sio ya kukudhuru, hiyo jeshi ni ya kukutetea, hiyo jeshi ni ya kukulinda, hiyo jeshi ni ya kukuheshimisha. Kuna jeshi iko upande wako. This message is very simple, simple, but straight to the point. Ipo jeshi Bwana ameipanga ni kwa sababu ya familia yako. Ipo jeshi ambao Bwana ameiandaa ni kwa sababu ya kujitukuza mwenyewe katika maisha yako. Kuna mambo yalikuuzia uoga, kuna mambo uliogopa sana, sasa enda ufanye. Ni kwa sababu msaada wa Mungu uko mbele yako. Enda ufanye, enda umuone Bwana akikushindania, akikutetea. Huyu Mungu anafanya kazi kwa majira yake na kwa nafasi yake. My prayer is that ili neno lipate nafasi katika moyo wako.